Wewe ni mjinga, unadharau kazi uliopewa na mkuu wako. Aisewe bwana, mbona unanionea? Toka nianze kujuana na wewe, kofi la ngapi ule unanipiga? Asumani, utantoa meno we bwana. Swadakta, mi naitwa Asumani Makofi. Leo umeyakanyaga, umevamia msitu wa vibwengo. Kula chuma nyingine hiyo.
Allah! Allah! Allah!
Unanitolea macho, nikuongeze lingine. Tanga Rubeta, ungetulia kama dakika 5 nkuchakaza mashavu mie. Mkuu, yule bwana kanilamba makofi matatu. Yaani hapa ninavyokwambia, mashavu yangu ya moto.
Acha utani wewe. Yaani kwa nguvu zote nilizokupa hizo, umeshindwa kumrudisha yule mtu hapa. Rudi kaniletee hapa yule mzee.
Mkuu, mimi kurudi tena kule? Hapana, hapana kwa kweli. Yule jamaa analamba makofi kama hana akili timamu.
Kwa hiyo kazi imekushinda, si ndio?
Mkuu, naomba niende mimi nikamlete hapa. Utaweza wewe? Yule bwana ni mbishi.
Acha aende. Binti, nenda kaniletee hapa huyo mtu. Ukifanikisha kumleta, nitakupandisha cheo.
Bebi, kama hapa kuna wachawi sana, tuondoke twende nyumbani, maana naona mwenzangu muda wote unaongea peke yako tu, eti unaongea na wachawi. Wachawi wenyewe siwaoni. Hawarudi tena wale mbwa, nishawasulubu. Bebi, kwa hiyo unanichiti jamani? Wewe si tumekubaliana kwamba nitakuwa mpenzi wako. Sasa hivi upo huku unanichiti, unaenjoy tu na wanawake wengine. Mchawi Latifa, pumbavu zako, shenzi time, wewe si ulininyima mizagamuo. Niache nitoe upwiru kwa raha zangu. Athumani, mimi nipo tayari kukupa unachokitaka. Tukutane msitu wa mizimu nikakutoe upwiru. Ala, hii fursa siiachi pumbavu zangu. Naenda. Bebi jamani, unaenda wapi? Naenda kwa Latifa.
Allah! Allah! Allah!